Bondia Liam Smith wiki ijayo atarejeana katika pambano lake na bondia Chris Eubank Jr. Lakini pia bondia huyu ambaye alishawahi kupigana na bondia Hassan Mwakinyo anaamini kwamba pambano hilo la marejeano dhidi ya Chris Eubank Jr. litamfungulia njia kwenda kupambana na Canelo Alvarez hapo baadaye. Mnamo Septemba 2, bondia Liam Smith atapambana na Chris Eubank Jr. katika pambano ambalo litaonyeshwa moja kwa moja na kituo cha Sky Sports, na anatumaini kwamba atashinda katika pambano hilo la marejeano mara baada ya pambano lao la kwanza bondia Liam Smith kushinda dhidi ya Chris Eubank Jr., na anaamini utakuwa ni ushindi mkubwa kwake dhidi ya bondia huyo mwenye jina kubwa katika uzito wa kati, na anaamini itamfungulia njia kama nilivyokuambia kurudiana na Alvarez. Smith, kumbuka, alipigana na Canelo Alvarez mwaka 2016 wakati alipopigwa katika pambano la kugombania ubingwa wa dunia wa WBO, na kipindi hiko wote walikuwa katika uzani wa super welterweight. Canelo alimchapa bondia huyo, na Smith sasa anaamini mechi ya marudiano atafanya vizuri. Nadhani kila mtu alijua kwamba ningeshinda katika pambano hilo. Lilikuwa ni pambano ambalo nilifanya mazoezi vizuri na nilipenda kupigana naye kwa wakati huo. Ilikuwa ni aina yangu ya mapambano ninayoyapenda. Ingawa nilipigwa katika pambano hilo, lakini nilifurahi kwa mchezo niliocheza dhidi ya Canelo. Smith sasa anajiimarisha katika pambano lake lijalo la uzani wa kati. Anaamini atafanya vizuri zaidi katika pambano la pili na Eubank Jr. baada ya pambano la kwanza kupata ushindi. Pambano la Smith na Eubank Jr. limepewa jina la Repeat or Revenge, na mabondia wengine watakaopambana katika usiku huo ni pamoja na Adam Azim ambaye atapambana na Fanyani. Watanzania watamkumbuka Liam Smith kwa pambano lake la hivi karibuni, lilikuwa ni mwaka 2022 tarehe 3 mwezi wa 9 alipomchapa bondia Hassan Mwakinyo katika pambano lilofanyika katika uwanja wa Echo Arena. Sasa nini mtazamo wako msikilizaji juu ya pambano hili la Smith na Eubank Jr.? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Kama ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako hapa na katika email ambayo unaiona hapo katika skrini yako. Wasiliana na sisi na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel hii ya 1news Tz.